Kwa kweli hiyo namshukuru sana. Na hayo matundu nitakuonyesha, utaona na majengo yalivyo, ili ujue kwamba mama yuko kazini na mbunge yuko kazini na diwani yuko kazini. Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezwa kwa ujumla. Ukija barabara ya Rumbera kwa kushirikiana na mbunge kupitia TARURA imelimwa, na Rumbera alikuwa analalamika miaka mingi sana kwamba sisi hatuna mtu wa kutusaidia huku, lakini kupitia mbunge huyo Anthony Mwantona kushirikiana na Johnson Kura Mwamjenga kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan, barabara ili imelimwa, wananchi wanashukuru. Kwa jumla na maji katika kata hii tuko asilimia 85. Kwa nini nasema 85? Kwa maana kimebaki kijiji kimoja tu cha Kagwina ambacho nacho mbunge amekitamkia kwamba kinatengewa bilioni 2 ili wapate maji kijiji cha Kagwina. Lakini kijiji cha Simike, Itete na Kalalo maji yako asilimia 75, wengine vijiji vingine 90, kulingana na kwamba kwa nini nasema hivyo, wanakunywa kwa zamu. Simike maji hapo ya kutosha, shida ni tenki. Tungekuwa na tenki asilimia zote isingekuwepo hata zamu ninayoisema, ingekuwa ni asilimia 100 kwa 100. Lakini kwa kuamini serikali ya Mama Samia, hata hilo tenki naona tutajengewa, kwa sababu CBOSO ambayo inashiriki sasa hivi kusimamia hayo maji kwenye vijiji hivi tayari wamepeleka taarifa Dodoma kuombea kwamba tupate tenki ili wananchi wasiendelee kupata maji kwa zamu. Kwa mbunge amefanya kazi kubwa ambayo ninamtegemea sana kama diwani kwamba tuendelee kushirikiana kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni msikivu, mbunge msikivu, hata mimi diwani mwenyewe msikivu. Kwa hiyo tunapiga kazi kwa mafiga matatu hayo, tuna uhakika wananchi watutegemee, tutafanya, tutamaliza. Wazidi kutupa nafasi, tutaendelea kupiga mwingi, CCM ibaki inang'ara. Kwa kweli mbunge wetu amesaidia pakubwa, na barabara ya Kasanga Majombo sasa hivi nayo imeingia kwenye mwaka wa fedha huu kuanzia mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 9. Kwa iko kwenye mpango. Na kitongoji cha Masebe imeingia kwenye mpango, tunasubiri tupate mkandarasi ili nacho kiwe na umeme. Kwa umeme tulivikuta vitongoji 18, sasa hivi imebaki vitongoji vitatu. Kwa hiyo nina imani katika vitongoji tulivyojenga 15, ukijumlisha na mstaafu aliyepita alijenga vitongoji vitano, viko vitongoji 20, vimebaki vitatu katika 23. Kwa hiyo nina imani tunakokwenda ni karibu zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo namshukuru hata diwani aliyepita naye alifanya kazi kwa sehemu yake, kuna miradi aliiacha, tumeiendeleza, kuna miradi tumebuni, tumeiendeleza. Na sisi tutakapoondoka madarakani kuna wengine watabadili. Tutakayoiacha miradi watazidi kuendeleza nao miradi. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba CCM kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Kwa hiyo tunaendelea kuchapa kazi wala tuna wasiwasi.
Naitwa Erasto George Mbiepe Kasesera. Heshima na mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi nzuri aliyoifanya katika wilaya ya Rungwe, lakini pia hata kwenye kata yetu ya Rufingo akiambatana na Mheshimiwa Mwantona kwenye kazi ya maendeleo kwa jamii. Moja kwa moja naenda kwenye utekelezaji wa mbunge kwenye kata ya Rufingo. Amefanya mambo mengi, barabara, miundombinu yote ikiwemo shule za msingi, zahanati, sekondari, lakini pia hata kwenye maendeleo ya vitongoji vyetu vya kijiji cha vijiji vyote vinne vya kata ya Rufingo. Mheshimiwa Mwantona amefanya mambo mengi. Hususani nilikuwa nategemea kwamba atakapoendelea kwenye uchaguzi ambao utakuja tutamunga mkono kwa kiwango kikubwa sana kwenye kata yetu ya Rufingo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ephraim Kapondania, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Rufingo. Kwa niaba ya wananchi namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mambo aliyofanya. Amejenga barabara ambayo ina kilomita 11.5. Hii ni barabara kutoka njia panda Igembe mpaka Itete ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 8.9. Pia namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye sekta ya afya, elimu pamoja na vitu vingine ambavyo amevifanya. Kwenye sekta ya elimu amejenga shule zote ambazo zinapatikana kwenye Kata ya Rufingo amegusa kwa kiasi kikubwa kwenye afya, zahanati nyingi amegusa sana kwa ajili ya kuboresha majengo yaliyokuwepo pamoja na kujenga zile zahanati ambazo ni mpya. Kwa katika hili, kwa niaba ya wananchi wanamshukuru sana wananchi wa Rufingo na pia Mheshimiwa mbunge, ingawa kuna changamoto kidogo ambazo zipo ndani ya kata ya Rufingo. Sawa, kuna barabara ndefu ambayo inajengwa, lakini sasa tunamuomba, ambao barabara ni kiunganishi kizuri sana ambayo imeanzia kitongoji cha Rufingo kwenye kijiji cha Kararo. Hiyo barabara imepita kijiji cha Simike, imeenda Ndembera mpaka kuunganisha Tukuyu mjini. Hii ni barabara nzuri sana ambayo kwa pindi hiki ambayo barabara ya Ndulilo Itete inajengwa, basi wananchi wa kutoka Itete wapite hii barabara itoke watoke Simike au mpaka wafike Tukuyu mjini.
Ambacho namwahidi Mheshimiwa mbunge kama umoja vijana.
Kama mimi ninachomwahidi mheshimiwa, sisi wananchi wa Rufingo kwanza tunamkubali kwa vitendo na kwa kuongea, manake kuna vitu vingi ametekeleza. Kwa tunamwahidi mheshimiwa mbunge tupo pamoja wakati wote atakapotuhitaji, sisi tupo pamoja, tunamwomba tu.